Comment ambazo nimekutana nazo kila napoiona sini yako kwenye tamthilia ni swala la wewe kuwa na toni za Mkojani. Nikasema nikikutana na KISOFA nitamuuliza. Ningetenda dhambi sana bila kuuliza ile swali. Kuna time ukiwa unazungumza melody yako inakwenda kama Mkojani hivi.
Ah, okay.
Hebu tuwatoe ukakasi hao ambao wanaamini kwamba hili sauti ni ya Mkojani, hii melody ya Mkojani, ama nani alianza kati ya wewe na Mkojani? Huenda kama Mkojani amekuiga, ila ndio hivyo mwamba ndo kashaenda sasa, mwisho wa siku unaonekana wewe unaonekana kapuku.
Hapana.
Na kutoka kwenye kambi ya Chumvi Nyingi Gang kule kwangu hapa amesimama moja kati ya miamba ama mwamba. Nimefuatilia comment za watu wanasema kwamba bado tutafutie KISOFA. Tayari nimeshazungumza na watu wengi ambao wanapatikana kwenye familia ya Chumvi Nyingi, kuanzia Chumvi Nyingi mwenyewe, kwa maana kwamba kuanzia kichwani mpaka miguuni. Kwa mtu mmoja tu ambaye nilikuwa nimembakisha ama alikuwa amesalia ambaye ni KISOFA. Kufuatia zile comment ambazo watu wamesema tunamtaka KISOFA, nimeshawaletea huyu hapa, huyu miongoni mwa wasanii ambao wanapatikana kwenye tamthilia ya Chumvi, ya Simba Mweusi. Na sio hiyo tu, huyu bwana ni mwanafamilia kuanzia siku ya kwanza ambapo Chumvi Nyingi anaposti yupo mpaka leo. Nazungumza naye kuhusiana na kile ambacho amekifanya kwenye Simba Mweusi, nazungumza naye atuambie na tasnia kwa ujumla inasemaje. Yale maswali yote mlikuwa mnajiuliza, leo bwana KISOFA anakwenda kutuambia. Mzee, inakuaje?
Poa poa, mambo vipi?
Kama kawa.
Kama kawa kaka.
Mambo hayo.
Mambo sasa.
Oh, hii side yako huwa inanifurahishaga sana nikisikia mambo sasa najua hey, chuma iko.
So hiyo tu, zipo nyingi kaka. Yani katika wasanii wanaongoza kupiga saini ni mimi. Yani mimi naweza hata katika mwaka nikawa na saini 4 ndani ya mwaka mmoja. Kwa hiyo naongoza sana kupiga saini, kwa hiyo nazipenda. Nazipenda sana. Umeona bwana, na miongoni sasa tunafunga nayo mambo hayo.
Mambo.
Mambo sasa.
Hilo jicho maumiaje? Watu wanauliza hiyo kwaje KISOFA ile jicho vipi?
Ni kweli. Hata mimi napata wakati mgumu. Na mimi napata wakati mgumu leo jinsi watu tunavyokutana. Kumbe mwanangu wewe uko hivi, uko hivi, mbona tunakuona kule umejiziba jicho huko una jicho kwa nini? Na leo nataka niliweke wazi. Kwa nini?
Liweke wazi. Liwe mambo sasa.
Mambo hayo leo naliweka wazi. Yani Watanzania wakae wajue kwamba hivi vitu vipoje. Umeona bwana? Hii ni ubunifu. Napenda kuambia kwamba ubunifu ndio unafanya kwamba vinatokea tokea vitu vingi. Umeona, ndo kama hivyo mnaiona vitu kama hivi.
Wewe kuna mtu ushakumwona akafanya hivyo au ndio wewe binafsi ulianza kwa hapa Tanzania kwa vijana ambao wanafanya fanya kabla sijagombanisha?
Sasa hapo sijaelewa katika nini mziki, movie.
Kwa Chado kuna mtu yupo mule kama sikosei anaitwa Saibogi, sio anaitwa nani? Mwamba naye atumia kidude kama hiko. Nilitamani nifahamu nani ambaye alianza. Wewe ulifanya ulimtazama mwana ukasema wacha nifanye kile kwa sababu jamaa akafanya ni kizuri, ama wewe ulifanya yeye kakopi?
Na labda nianzie hapo kwamba yani kabla sijajibu yani kusema nani wa kwanza au nani wa pili. Mimi naanza kuweka hiki hapa Chado bado. Yani Chado bado, yani namaanisha nini? Hajawa yuko confirm yani katika akaunti yake, yani ya kundi lake. Sasa sijajua mwenzangu kaanza mwaka gani katika naye na Chado. Sababu mimi Chado nimekaa naye. Kwa hiyo mimi nilimwacha kwa Mkojani, umeona bwana. Kwa hiyo mimi naanza kuweka style hii yule bado. Sasa hapo ndo mtajibu wenyewe kwamba nani wa kwanza au nani baba wa kichi kitu. Na labda niseme tu katika sanaa ya uigizaji mimi ndio baba wa hichi kitu. Yani mimi ndio mwanzilishi.
Wewe ni mwanzilishi.
Tukisema katika mziki yupo kaka ameanza. Yupo kaka hapa hapa Tanzania Kalapina. Oi oi.
Ndio kikosi cha Mizinga.
Hapo da.
Anaruhusiwa huyo. Kwa hiyo mwamba akakuiga wewe kifupi.
Nani wa Chado sasa? Kwa sababu nakwambia mimi nimeanza hili niko tumetoka jaribu kushuti nini Siri ya Kifo. Umeona eh? Tumeingia Mwalusembe tunashuti nadhani kama sikosei, hapana nani jamani movie nani tafsiri ziko nyingi. Nani Kijiji Chetu.
Hii chetu.
Nimeanza kuvaa ili swala hili la kuweka hichi kidude, umeona, kukaa chini na uongozi wangu na kupeleka mawazo, kaona bwana mimi nataka niwe kitofauti. Umeona, kwa sababu mimi nimeanza hivi unavyoniona. Yaani mimi ndo nimeanza na mawani.
Yani mimi katika kundi hili ni wa kwanza kuvaa, yani kwanza na yale mawani nimeacha. Umeona, nikatoka nikaingia katika hichi kidude hiki hapa hiki. Na pia katika Simba Mweusi mnaona ni modi hivi. Na pia kwa nini modi hivi? Kwa mashabiki. Bwana tunapenda, tunataka tubadilike, ubadilike, umeona, lakini hii mimi ndo mwanzilishi.
Hicho kinaitwaje sasa hiko?
Hiki ni staili. Hiki kinasaidia katika wale waliokuwa yani wana matatizo ya macho. Kinasaidia yani kwamba mtu akiweka hiki kinakuwa kama kinaleta fashion. Umeona? Lakini kwangu mimi nimechukulia ni style tu. Ambayo ya kunibadilisha nionekane tofauti na watu wengine. Unajua sanaa ya bongo ni ujanja. Umeona, unaweza ukawa na kipaji hapa ukasota, lakini pia unatakiwa ubunifu. Umeona, ukichanganya nacho kipaji chako, kwa hiyo utapata vitu kama hivyo vya kujulikana, watu kukufuatilia. Umeona bwana, ndo kama hivi mimi nimebuni kwa kitu kama hiki, nimepeleka katika uongozi, kweli mkurugenzi wangu Chumvi kalipitisha. Umeona bwana, blaza ana yana, tumeendelea na jambo. Kaka.
Mmeendelea na jambo. Miongoni mwa comment ambazo nimekutana nazo kila napoiona sini yako kwenye tamthilia ni swala la wewe kuwa na toni za Mkojani. Nikasema nikikutana na Kisofa nitamuuliza. Ningetenda dhambi sana bila kuuliza ile swali. Kuna time ukiwa unazungumza melody yako inakwenda kama Mkojani hivi. Hebu tuwatoe ukakasi hawa ambao wanaamini kwamba hii sauti ni ya Mkojani, hii melody ya Mkojani, ama nani alianza kati ya wewe na Mkojani? Huenda kama Mkojani amekuiga, ila ndio hivyo mwamba ndo kashaenda sasa, mwisho wa siku unaonekana wewe unaonekana kapuku.
Hapana, hapana, hapana. Labda niwaambie tu wa Tanzania. Mimi yule ni blaza. Yule ni blaza. Umeona bwana, yule ni baba yetu. Umeona bwana, mimi nimetoka pia katika mikono ya Mkojani. Kitambo hiko tupo Tabata Segerea. Umeona bwana, tumeanzia mpaka tumeenda Bagamoyo. Kwa hiyo yeye ndo ameanza. Umeona? Lakini anachokifanya yeye na anachokifanya mimi ni unaweza ukasema ni sawa, lakini kwamba ni toni, yani kuna kama tuseme yani njia, yani hata waimba muziki unasikia bwana mtu kapita ladha ya mtu fulani, mtu kapita ladha ya mtu fulani, kama kapita ladha ya mtu fulani ladha zile, kwa sababu mimi nimekaa naye na yani sijui nielekeje, lakini kwamba mimi nimekaa naye, umeona. Kwa hiyo ni ladha tu zile pale, pia kwamba respect kanisaidia vitu vingi, support vitu vingi upande wangu. Kwa hiyo ni kitu kama hicho, lakini sio namuiga. Umeona? Pia hata ukiniangalia, yaani ukiangalia mimi sasa hivi ninavyoongea na ninavyoongea vile, yani hakuna mapishano, yani mapishano hakuna mengi sana, yani hamna tofauti mkubwa. Kwa sababu kama nina besi, lakini ukija niambie ndugu yangu, niambie, yani hivyo, lakini kuna zile tu, yani kuna zile ladha labda ndio vitu kama hivyo watu wanavyovisemea.
Ila na wewe unakutana nayo. So mimi nimetunga, wewe unaipataga hiyo
Sana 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 nakutana nayo, sana sana nakutana nayo. Umeona, kwa sababu mimi nilivyoanza watu wakaanza, yani kuna vitu vingi wakaanza, yani nani vya Mkojani sijui nini, lakini kadri walivyokuwa wanaenda wananizoea, wanaona sasa wamempata Kisofa sasa. Wamempata Kisofa mwenyewe. Kwa hiyo Kisofa mwenyewe ndio huyu wa design ya kitu kama hichi. Umeona bwana, lakini sio kwamba tunamuiga, hapana. Mimi mwenyewe ni Kisofa nina vya kwangu.
mambo.
Mambo hayo.
Lakini huwa haikukati.
Hapana, si unajua sio kama labda kusema nanikata, kwa sababu hakuna ubaya, yule ni msanii. Na sio kutoka msanii tu, mimi kwa shabiki yangu. Umeona, toka bado niko janki, umeona bana, paka na tamani mimi kufanya vitu kama hivi, umeona, najikuta kwa na kipaji, kwa hiyo mimi natamani kufanya vitu kama hivi. Kwa hiyo yule alikuwa mwalimu wangu yeye Tini, umeona bwana, alikuwa mtu mmoja hapa Kitale, umeona bwana, hao ndo alikuwa mimi nawatizama. Yani mimi ukija hata ukija ghetto lazima ukute masidia hao watu. Umeona bwana, kina nani Male Mpembe, umeona bwana, wazee wetu hao, umeona. Kwa hiyo mimi hao ndo walikuwa kitambo, umeona bwana, mimi wanawatizama kwa sababu mimi naipenda comedy. Tukiacha kupenda comedy, hata nikiwa naongea, yani mimi hata ukinikuta napiga story na wenzangu, hata ukija ukikutana na wanagengi wenzangu na chumvi nyingi, watakwambia yani mimi sio mtu wa kununa. Hata kama nikiona jambo langu linaisha hapo hapo. Kwa hiyo mimi naipenda comedy, yani napenda ucheshi. Yeah.
Lakini Mkojani mwenyewe alishawahi kukutafuta kwa nia mbaya kuhusiana na hiki ambacho nakitumia ama uongozi wake? Kukuambia bwana, mbona unatumia kanuni yangu mimi? Inakuwaje hivi na hivi?
Hajawahi kunitafuta. Nadhani kwamba yeye anaona kuna mabadiliko. Ukimsikiliza yeye na mimi ukinisikiliza ni vitu tofauti. Umeona? Yeye anayo hiyo ya huko ya watu wenyewe wakojani wenyewe. Lakini mimi Hata ukiniona kwamba niseme nibadilishe kwamba yani kuna vitu mimi nisiviweke, hutonisikia kitu design kama na ukitaka kujua hivyo nifuatilie kwenye kazi zangu. Nimeshafanya kazi tofauti tofauti, lakini kwa sababu kuna sini zingine zinapokuwa zinawaka, umeona, ndo watu wakawa wananifananisha kutokana na kwamba mimi si mtata na Mkojani sio mnyonge. Kwa hiyo ndo sini zake hizo. Kwa hiyo sasa tukipita hizo tulikuwa tunazifanya, ndo mtu anakuja kama Mkojani, na nazifanya kwa ubora. Umeona bwana. Kwa hiyo ni kitu kama hicho.
By the way niwapongeze, mmekuwa ni kwanza kuanzia yule ambaye anatunga story yenu, sifahamu kama ni Chumvi ama ni nani. Ni mtu ambaye akitengeneza story kiuhalisia unasema hii story ni ya kwenda. Of course mnapambana. Nikitazama kwa sasa mna ile House of Trouble kwenye Chumvi Nyingi TV, lakini huku mna hii hapa Simba Mweusi. Ni miongoni mwa story ambazo kwa hakika zinastahili zipewe tuzo. Shida ni moja, atwendi mjini pale kuna vijana wadogo wamekaa. Wazee nyinyi kitambo, tuzungumze tu mazingira ya kawaida, nyinyi kitambo. Tangu kule tunatoka huku tunatoka huku tunahangaika. Shida nini?
Labda niwaambie tu, yani niwaambie kwamba yani nielezee hilo swala kwa kiufupi kwamba hizi ni riziki. Umeona, kila mtu ana riziki yake. Umeona bwana? Kuna
Tunatamani tuone siku mna magari KISOFA na ndinga yako umepaki pale.
inshallah Mwenyezi Mungu alete heri na watu watuzidi kutupambania katika madua. Umeona bwana, watuombee huko. Okay, mtu akienda kanisani aombe, akienda msikitini atuombee. Unajua kumwombea mtu sio mpaka awe ndugu yako. Umeona, kwa labda kwa jinsi labda anakufurahisha, ndio kwamba mbona mimi una enjoy nikiwa namuona wewe. Kwa hiyo unapoungana na Mwenyezi Mungu katika sehemu ulipokuwepo huko ya kufanya hilo tendo labda kanisani, msikitini, basi pitisha la dua. Umeona bana, iombee Chumvi Nyingi Gang, iombee msanii wako unayempenda. Kwa hiyo na imani tutafika huko. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi. Mimi sina wasiwasi. Unajua bana, vitu hapa vitu mjini ni mambo ni mengi. Umeona bana, usitamani cha mtu, pambana. Umeona, bado wakati labda, lakini ikifika wakati tutafika huko na tutapata na watu wataona.
Sawa, tuzungumzie sasa Chumvi Nyingi Gang ama tuzungumzie Simba Mweusi TV. Tuzungumzie Simba Mweusi ile tamthilia sasa. Ukitazama unaona ni dude la design gani, vile ambavyo story imetengenezwa, vile ambavyo washiriki wamevaa uhusika wake.
Ile hata mimi bado inanichanganya. Labda nikwambie tu mpaka sasa hivi yani mimi mwenyewe bado inanichanganya kwa sababu kila mtu anapoamka asubuhi anakuwa wa moto. Umeona the way kwamba story ni kali. Umeona bwana, Blaza amejitahidi, yani Blaza ameonyesha ukubwa wake. Umeona kwamba tukitaka kufanya tunaweza kufanya, umeona. Kwa hiyo ameonyesha ukubwa wake na ameandika, umeona. Na ile story hata mimi bado inanichanganya mpaka leo, hata jinsi ninavyocheza naona bado. Naona kama bado yani bado sijafikia katika kuitendea haki. Kwa hiyo ni story kubwa na watu wazidi kuipa muda. Wazidi kuipa muda, wazidi kuifuatilia. Yani hakuna sisi bila wao. Umeona, yani walijue wao ndo mabosi. Kwa hiyo ili mimi nipate mshahara mzuri, umeona, ili mimi nipate hela nzuri ni wao sasa. Tushawapelekea nani kazi kwa wao ndo tunahitaji support yao. Yaani kikubwa ni support. Ndo mimi utanitoa sehemu moja kunipeleka sehemu nyingine.
Hivi KISOFA ni rafiki mzuri wa Kine? KISOFA ni rafiki mzuri wa Kine?
Mbona swali lako gumu?
Sasa gumu ngapi swali limenyoka hilo?
Mimi ni
Unaona mwenyewe hata mwenyewe jinsi ya kujibu huwezi yani. Yaani kama wewe ni jao. Umeiba boxer, yani mambo kibao umeyafanya nikiyatazama nasema da, huyu mama anajaa huyu. Rafiki kweli huyu? Au kupeleka ile barua unajua kwamba ndio rafiki. Kusuluhisha.
Mimi ni rafiki. Yaani ni rafiki mkubwa wa Kine.
Ah no, sio mkubwa, ni mzee mzuri.
Yaani ukisemea mzuri ukubwa ndo huo. Yaani mimi ni basi unavyotaka ni rafiki mzuri sana Kine na nampenda.
Jitetee.
Na naumia katika matatizo yake aliyokuwa nayo Kine. Kwa hiyo naumia na ndio maana unaona anapambana. Umeona nimeondoka na boxer, umeona bwana nimeondoka na mchanga, umeona bwana nimeondoka na fulana. Kwa hiyo yote ni kupambana, nimeenda nimepambana katika kupeleka barua, yote mradi mwenzangu aishi sawa. Unajua maisha ni kusaidiana. Yani naonyesha jinsi gani na watu waniige mimi. Kwamba namsaidia Kine, yani kwamba na wewe msaidie rafiki yako. Kwa matatizo tusikimbiane.
Rafiki mzuri siku ya kwanza mwanangu mzako anakuambia bwana naenda ukweni kwenye birthday. Ya mtoto ataka nikalale kwao.
Saa 6 nipigie simu tena, wewe ndo ukamwambia bwana saa 6 nakupigia simu unasema nyumbani kuna matatizo, mzee ukapiga vitoko ukalala. Siku ya pili kwenye birthday kwambia ni studio tena nyumbani nikabadilike njiani, ulikunywa pombe ukazima. Ni rafiki mzuri huyu.
Hizo ni mistake. Sio kama mimi kunywa pombe ama eti kutomsaidia mtu ndo simpendi. Umeona eh? Hizo ni mistake zinatokea kwa kuombeana dua tu. Kwa hiyo mimi bado ni rafiki yangu na nampenda. Kwa hiyo tuombeane dua jamani, niache pombe. Niache pombe, niwe mtu mzuri, nimsaidie Kine, rafiki yangu. Watanzania mniombee dua jamani, niache pombe. Nini nimsaidie Kine akae vizuri, apate jiko, aoe na mambo yakae swadakta kabisa, tuje kula mchele katika jumba la kifahari.
Lakini unaamini yule mganga anaweza akamtibia vile ambavyo amekwambia upeleke, umepeleka?
Mimi na imani hiyo, si ndio vitu alivyokuwa anavitaka.
Wewe unahisi mtu mzuri yule?
Mtu mzuri, wewe baba yako umeona wapi?
Wewe kumwambia mtu ana nguvu, mimi nataka ile nguvu ya huyu, inakuwaje mtu mzuri vile?
Si kulitoa tatizo, yani mimi hapa nachokipambania kukitoa tatizo. Yani kutatua tatizo. Yani watu wajue hapo kwamba mimi napambania kutoa tatizo. Kwa hiyo kama mganga akasema tatizo litoke, ndio tunalipambania litoke. Sasa hapo kuna ubaya gani she?
Yaani kama unamuingiza mwenzako shimoni.
Hapana, sio namuingiza shimoni. Mimi simuingizi shimoni. Yaani mimi simuingizi shimoni, kwa hiyo watu wasubiri kuona navyompambania. Yule mganga mimi ninaye bega kwa bega namsubiri apone. Yule ni mna.
Hivi Kisofa, wewe unapenda mwanamke design gani? Yaani unaangalia nini wewe mwanamke ule uwe naye?
Mimi ukisema napenda mwanamke design gani? Mimi napenda mwanamke yoyote. Yani yoyote yule. Yani siangalii hali, siangalii jinsi alivyo. Lakini mimi ninavyoviangalia mimi heshima, upendo, kunisamini, yani na labda watu wapende ukijua, yani sipendi nani, yani sipendi dharau. Kwa hiyo kama nimekukosea utaniambia, umeona bwana. Kwa hiyo napenda mtu wa design hiyo, yani msema kweli, una mpole, ana hofu ya Mungu. Mama dunia yenyewe unajua ninavyoonyesha kwa mbembelu mbembelu haya.
Mama mwenye nyumba yule maka unamkwepa yule. Hujamuelewa ni?
Yule kichaa yule.
Yaani utaki kukaa bure pale.
Yule, au umeona na akili yule.
Unaweza kuwa naye katulia.
Yaani wewe mwenyewe tu nikunong'oneze yule mali unamuona na akili yule. Yule kichaa yule. Alafu wewe mwenyewe hamjajua yule mwana nyumba na vyeti vya uchizi.
Unapenda kuendelea kulipa kodi.
Mimi si mwanaume napambana.
Alafu mbona ukimwona mwenzako kabeba yule jamaa mambo kama unaumia hivi.
Ile ni hali ya kila binadamu. Yani mwanamke, sasa mwanamke tena. Mwanaume lijali, yani mwanaume lijali, lazima uone wivu.
Wewe kwa mtu ambaye humtaki? Wewe usimtaki yule mama yule?
Simtaki katika design ya mapenzi. Lakini nampenda kwa kumuona mwanamama na mheshimu. Kwa hiyo vitu vingine anavyovifanya vile vinanichanganya. Yani nachanganyikiwa. Umeona ndio hivyo tu.
Goma ulikuwa unateleza tu pale, akipika unakula na bure.
Ndio hivyo tu kwamba mimi unajua labda niwaambie kitu kimoja. Tusitafute mteremko. Yani unajua vijana wengi tunapokwama kutafuta mseleleko. Tusitafute mseleleko, tupambane kweli. Jitoe kiume, pambana, umia, toa jasho. Yani mwaga kweli jasho, wale watu waone kabisa kweli da, wewe umemwaga jasho. Kwa hiyo yani una haki na yani na mafanikio yako uliyopata. Sio mafanikio tuliyopata ya haraka haraka ambayo kwa hayana faida. Mwishowe inakuja kwa matatizo. Umeona bwana, kwa tuache tamaa. Mimi sina tamaa.
Sawa, tumalize labda. Unapomtazama ndugu yako atapona lakini.
Bana Kine. Bana Kine tumuombe Mwenyezi Mungu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye ndo Mwenyezi Mungu ndo anayejua kwamba yule anapona au haponi. Umeona lakini mimi nina imani atapona. Mimi ni imani yangu kwa Mwenyezi Mungu atapona. Kama lolote itatokea tena hapo mbele mbele hapo, basi hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Utaenjoy siku na umpate mdogo wake yule.
Ha?
Mdogo wake ukimpata utaenjoy.
Yule ana kitu yule. Yule Mwarabu ana kitu yule. Yule ana kitu kikubwa upande wangu yule.
Yule mpenzi wako utamwacha?
Tutaangalia. Mimi si Muislamu. Tutaangalia mambo yanaweza akawa mbembelu mbembelu. Tukaweka jiko huku na huku. Bana.
Nazungumza na mashabiki basi, watu ambao labda wanampenda Kisofa, kazi zake za kila siku kuanzia kule alipoanza. Sema mwanangu, ile ya kwanza mliua ile ipi ile?
Ipi?
Ile chumvi ile maiti anafanyaje ile?
Muuza maiti.
So maiti ya nyuma kabisa ile.
Ndo na siri ya kifo.
Siri ya kifo.
Kwa na wengi wasanii yani wengi wasanii tumejipata pale. Yani katika siri ya kifo, Mungu bwana kajalia na
Chumvi kutoka MKOJANI bora moto.
Pale ndo mbichi pale, ana hasira zake pale. Ila sasa hivi ndo ana hasira sana. Sasa hivi ndo ana hasira sana. Na sio yeye tu. Yaani mashabiki wa Kisofa, yani wategemee mambo mazuri. Wategemee mambo mazuri, kikubwa punzi tu. Na Mungu akituweke, atupe uhai. Umeona bana, kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo mabadiliko yako mengi na surprise zipo nyingi.
Chumvi siku moja alijisifu amesema eti hamna mtu anayemweza kwa kutunga story. Bongo.
Unaona lionaje?
Ah, mimi sasa niibesili kwako.
Ha?
Ah, niibesili kwako.
Usiweze kuibasili. Sasa wewe kama wewe unataka kuibasili itakuwa sio hivyo, lakini kwamba katika yani YouTube hii bado. Yani sijaona mwingine.
Klamu wale Klamu vevo na kicheche wale. Mashine zile.
Sasa hapo ndo sijajua katika labda wewe katika unazungumzia katika yani uandishi, yani kwa mtu anafanya kwa anapiga picha nzuri. Maana unajua hiyo sio story, kuna kupiga picha nzuri, sijui kuna nini. Lakini mimi naona yani naona kitu anacho hicho swali ulioniuliza wewe. Mashallah, Mwenyezi Mungu amjalia. Na sio hapa tu. Labda nianzie nyuma kidogo. Mimi na huyu nani kiongozi wangu Chumvi Nyingi, mimi yani alinikuta kwa MKOJANI. Yaani mimi nimeanza na MKOJANI, yani visa vya MKOJANI kama ushawahi kuvisikia. Mimi ndo nimeanza. Kwa hiyo mimi alinikuta huyo. Umeona, ila mimi nikawa sina namba. Umeona bwana, Kwa hiyo mimi namjua pale. Yaani sio mtu wa kulala, yaani sio mtu wa kujilei eti akapoteza time bila sababu. Yeye time kwake, yani time kwake ni mali. Yaani tuseme muda kwake ni mali. Kwa hiyo yani sijaonaga kitu kama hicho. Kwa hiyo toka pale tupo yani katupambania sana mpaka tulipofika hapa.
Mambo hayo.
Mambo haya.
Tumalize basi, tumalize basi. Ongea na mashabiki zako, watu ambao wanampenda Kisofa.
Okay.
Kama kuna chochote kile ambacho sijakuuliza, jimwage.
Bwana naitwa Kisofa. Ukipenda unaweza ukaniita Kisturi. Ukipenda unaweza ukaniita Kikochi. Ukipenda unaweza ukaniita mtu mfupi. Ukipenda unaweza ukaniita Chongo. Yote majina yangu hayo jamani. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi naomba support. Yani support yenu ndo kila kitu. Hakuna mimi bila nyinyi. Na hakuna nyinyi bila mimi. Kama shabiki wa Kisofa basi naomba unisapoti, naomba unifuatilie, naomba unishike mkono. Kwa hiyo hilo ndo la msingi, umeona na nadhani hapo tu. Mimi nachoombaga sana support, watu wanishike mkono, umeona bana, mradi nifike mahali napoenda, yani napopataka. Kwa hiyo yoyote mwenye uwezo wa kusema bana nitamshika Kisofa mkono kwa njia moja ama nyingine, ruksa, ruksa. Umeona bwana, uongozi wangu mimi unifungi. Umeona kiongozi wangu muelewa na anajua wapi tulipotokea. Umeona, kwa hiyo ruksa. Kikubwa ni utaratibu tu ufuatwe. Kwa wale mashabiki wao wanasema kama mashabiki tu basi tuzidi tukutane huko mjini YouTube, tukutane Chumvi Nyingi Gang, tukutane Chumvi Nyingi TV. Simba Mweusi ndo habari ya mjini, habari ya town.
Simba Mweusi ndo habari ya mjini, habari ya town. Hebu tuambie kwenye comment hapo vile ambavyo Kisofa anashiriki kwenye Simba Mweusi na tamthilia zingine ambazo ulishawahi kuzitazama.
Ila bado kitu kimoja. Katika mitandao ya kijamii, yani wasisahau hapo. Unajua hamna jambo unaumia nalo lo. Yani kwenye akaunti zako huwaoni hao watu. Lakini ukija mtaani unakuwa unawakuta watu wengi na wanauliza ile Tunakupata ije sijui nini.
Yule ndio yule.
Kwa hiyo nataka leo niliweke wazi hapa pia bana. Napatikana TikTok Kisofa OG, Insta Kisofa OG, Facebook Kisofa OG. Yani ukiingia humo unapata habari zangu kem kem.
Instagram, Facebook na TikTok jina ni moja tu.
Kisofa OG.
Kisofa OG.
Lazima utakuta kuna alama ile nimeweka ni hapa, mtu kaeka kijicho kilibaya sana.
Hebu tuambie kwenye comment hapo vile ambavyo Kisofa anakufurahisha kwenye kazi zote ambazo alishawahi kuzifanya wewe umezitazama. Lakini pia bila shaka kuna kitu ambacho kilishawahi kukukera ambacho Kisofa amekifanya. Kama binadamu naombea samani, msamehe, lakini tuambie kwenye comment. Kwenye kazi fulani Kisofa walifanya hivi, mimi sijapenda. Mfuatilie kwenye mitandao ya kijamii kama alivyosema, wafuatilie kwenye Chumvi Nyingi Gang na Chumvi Nyingi TV.
Bwana, ni muda umetaradadi sasa, hali shwari, bali imepoa, yani jazi natembea ni mdogo mdogo.
Tuko humo. Ehe, yani tuko humo jamani, tuzidi kufuatiliana. Tuzidi kufuatiliana, nenda katika Nyundo hii.
Nyundo TV.
Ehe, nenda Nyundo TV pale kafanya yako. Gusa gusa vyote vinatakiwa viguswe pale katika Nyundo TV, yani subscribe nini, comment, share, like na usisahau Chumvi Nyingi TV, Chumvi Nyingi Gang. Na bado bwana na msisahau Chumvi Nyingi Gang ni mambo mengi. Umeona bwana, sasa hivi tuna goma letu la mkurugenzi wetu Chumvi Nyingi, Chumvi Nyingi mwenyewe. Acha umalaya, acha kudanga, acha roho mbaya, acha. Kwa hiyo tuzidi kufuatiliana, kuna vitu vingi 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 vingi. Chao.
Bana, hii ni Nyundo TV, usisahau kusubscribe. Thanks for watching, mpaka wakati mwingine.